Ufungwaji wa Simba ni kutokana tu na morali ya wachezaji pamoja na viongozi, kutokana na msuguano mdogo mdogo, nadhani mmeona wa hapa na pale. Kwa hiyo benchi la ufundi limeona lile tatizo, wamekaa, wamewafanyia counseling wachezaji, wametulia, wamerudi katika morali yao, wamecheza. Lakini wengine wanasema kwamba Simba haiwezi ikacheza bila ya Chama. Mimi hilo nalikataa kwa sababu Chama hawezi kupata pasi nzuri bila ya Mkude, na Mkude hawezi kupata pasi nzuri bila ya Chama. Chama hawezi kupata pasi nzuri bila Bwalya. Kwa hiyo wachezaji wote wakirudi katika morali ndio mpira unachezeka vizuri sana. Kwa hiyo umeona siku ya leo watu wote wamejitoa. Yule yule Ajibu ambaye watu walikuwa wanamsema mechi iliyopita, leo ameshinda magoli na amecheza mpira mzuri. Yule yule Ndemla ambaye watu walikuwa wanamsema mechi iliyopita, leo amecheza mpira mkubwa ambao hauna kifani. Kwa hiyo Simba inatakiwa ni morali ya wachezaji wenyewe, wakitulia wanafanya kazi nzuri.
Moja ya dabi kubwa sana Afrika, Simba na Yanga pia hipo. Sasa unazungumziaje kuelekea kati ya mechi ya Simba dhidi ya Yanga? Unafikiri kwa uwezo ambao umeonyesha leo mzee, utamfunga kweli mwananchi?
Wale jamaa wanayokodi viwanja vya mazoezi, si ndio unawazungumzia?
Hao hao.
Watu wa Jangwani. Hao mimi waga sipendi kuwazungumzia sana kwa ajili ya mpira, anawapenda kuwazungumzia kwa ajili ya utani, kwa sababu wao ni watani zetu, sio wapinzani wetu, hawatuwezi. Yaani kwamba tunachukua pointi 6 kwao. Tunachukua pointi 6 kwao, alafu baadaye tunachukua pointi 6 tena kwa jirani mwingine ambayo tayari naye ameshashuka au vibana. Kwa hiyo Simba sisi hatuogopi timu yoyote. Kama tunavyosema kikosi chetu kipana. Sasa hivi tumerudi katika morali yetu, pila limeonekana, sisi tumeshazoea kula pilau biliani. Leo tu tumeongeza kachumbari ya kienyeji.
Wewe kama shabiki wa Simba, nadhani unamjua kabisa captain wa Simba ni nani, si ndio?
Ndio.
Captain msaidizi?
Captain msaidizi Shabalala.
Endapo atatoka kapteni Kitambaa anatakiwa apewe kapteni msaidizi.
Ndio.
Tumeona sintofahamu moja ambayo ametoka John Bocco lakini Kitambaa hajapewa Mohamed Hussein. Unadhani hapa katikati hakuna mgogoro wote kati ya Mohamed Hussein na kocha wake?
Umeuliza swali zuri sana. Swali hilo mara nyingi sana nao uwezo wa kulijibu management ya Simba ndio inaweza kujibu swali hilo. Kwa sababu mimi kama shabiki kazi yangu kuangalia mpira na kufuatilia mwenendo wa Simba. Lakini swala ulouliza ni la undani sana. Ni la uongozi. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nikilifesi kulijibu swali hilo nitakuwa na keuka maadili ya Simba Sports Club. Mimi ni kama mwanachama siwezi kujibu swali la uongozi wa Simba.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga sasa hivi wanakutazama.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga, bado utopolo, bado utopolo, golo golo golo, mashallah, amsa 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 amsa, bado utopolo, bado utopolo, golo golo golo, mashallah, amsa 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 amsa. Yani sisi salamu zetu amsa, arba au sarasa ndio tumepunguza, kwa sababu naamini ligi hii ya sasa hivi mtu ataongoza kwa magoli mengi au pointi chache. Kwa hiyo sisi tunafunga magoli mengi, tunajiwekea akiba ya baadaye.
Waambie wanajisumbua, wanajisumbua.
Ndio hicho tu, hakuna kingine.
Wametangulia tu wanajisumbua.
Wametangulia tu.
Bwana bro, asante.
Asante sana, asante sana.
Kaka inakuwaje?
Poa ndugu yangu.
Kama kaa.
Kama kawaida. Spider, mbona unanitenga sasa?
Support. Simu umeweka vizuri?
Shika video.
Nikuwekee gadi basi mwanangu.
Nipe vizuri, yes.
Simu umeshika, umeweka vizuri simu.
Wewe nikuwekee gadi basi.
Nitafanyaje maisha? Bwana bro, inakuwaje?
Nzuri mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo, hatimaye leo umeona mwezi. Umemfunga mshikaji goli 5-0. Hivi unadhani uwezo wa Simba leo ulikuwa ni juu au mwadui ndio alikuwa wabovu sana?
Nakwambiaje bro, Simba tunayojua sisi ndio hii. Ndio maana huwa matokeo kama yale huwa tunaumia kwa sababu Simba tunaijua sisi ndio hii hapa. Mara zote huwa tumezoea kushinda goli kuanzia 3 kuendelea. Umeelewa vizuri eh? Simba kama hii kifungwa goli moja alafu unashindwa kurudisha, lazima uumie, unatafakari kuna kitu gani? Kweli tumegundua vitu vingi sana vipo, fitna zipo nyingi. Ndio maana naambia mimi natuma salamu kwa watu wa Yanga, waambie Senzo. Senzo kaja kwetu sisi, tumemleta sisi na hela zetu sisi. Ghafla akatugeuka akageukia upande wa pili, alafu yeye anaita chokochoko. Na watu wake tushawajua huku walipo huku. Tushawajua. Kwa hiyo mwambieni Simba ndo mwenye nchi. Wao wananchi, sisi ndo wenye nchi. Na sisi ndo mabingwa misimu mitano kaingia rais huyu tena. Waambieni rais huyu tena na misimu hii mitano na sisi ndo mabingwa.
Unadhani kwa mechi mbili ambazo mmepoteza Senzo anahusika ndani yake?
Nakwambiaje kaka, hiyo chini ya kapeti wanajua wenyewe.
Senzo hachezi yeye.
Senzo hachezi ndio, lakini anajua mwenyewe, akisikia hii clip moyoni anajua. Yaani akisikia hii clip mwenyewe moyoni anajua.
Na tumeona leo baada ya ingizo la Chama leo kuanza katika mechi ya leo ndo Simba amecheza vizuri sana. Unadhani bila Chama Simba haiwezi kuwa Simba?
Labda nikwambie kitu. Chama kama ana nyota tu hivi, au sio? Lakini baada ya kukaa sawa wachezaji kuweka scanning, ndio maana wewe Chama naye kaingia akakuta wachezaji tayari washafanyaje? Washaweka scanning. Ndio maana umeona mchezo umetulia. Lakini hata kama leo asingecheza Chama, kwa jinsi wachezaji walivyowekwa leo lazima tungekuwa tuna ushindi. Yaani ushindi ulikuwa leo asilimia 95.5.
Okay, tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Unaizungumziaje dabi ya Kariakoo?
Nasema hivi, ndio maana nikatanguliza hapa. Sawa.
Sisi ndio tushaanza, sisi ndio tuko hivi. Wasiseme tu tumewanunua wachezaji wao kwa sababu tumewapiga 4. Senzo alikuwepo tukapigwa moja na Morrison. Alikuwa kwetu, kumbe tulikuwa tunajua staili zake. Kaondoka tukawageuzia kibao tukawapiga 4. Umeelewa vizuri? Na sasa hivi tushawastukia mapema. Yaani hivi imekuwa mapema sana tumewastukia. Kwa hiyo sisi tunawapiga. Yaani wakae wasikae, kipigo kiko pale pale. Wakae, yani wakae wafikirie, hata washangilie wasitashangilie.